Kama tunavyojua kwamba nchi yetu inaadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limepokea mwaliko rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushiriki kwenye dua, maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufikisha miaka 60. Makamu wa Rais Philip Mpango atakuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo itakayohusisha waumini wa dini zote, itakayofanyika tarehe 22 Aprili mwaka 2024 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi. Napenda kuchukua fursa hii kuwaalika viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu waliopo mkoa wa Dodoma na wilaya zake zote na mikoa jirani kushiriki kwa wingi kwenye tukio hilo muhimu kwa taifa letu, ambapo hata mimi mwenyewe Mufti wa Tanzania nitashiriki pia insha Allah Taala. Aidha, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na waumini wa dini ya Kiislamu nchini, naomba kuchukua nafasi hii ya kumpongeza sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uzalendo wao uliotukuka kwa kuulinda na kuzitunza tunu za muungano wetu kama zilivyoasisiwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, Rais wa kwanza wa Zanzibar. Sisi kama Waislamu wa Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio ya miaka 60 ya muungano wetu, na tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na rehma alizotujalia ndani ya miaka 60 ya umoja, mshikamano, amani na utulivu wa nchi yetu. Maadhimisho ya mwaka huu yenye kauli mbiu isemayo miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu Waislamu wote, karibuni Dodoma tarehe 22 Aprili mwaka 2024 katika dua kubwa maalum kwa nchi yetu adhim Tanzania tarehe 26 Aprili mwaka 2024. Wallahu waliyu tawfiq wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.